Okay, so hii bwana ni kubwa kuliko. Queen ameendelea kupata deals nyingi mno, mojawapo ikiwa ni hii hapa deal ambayo amefanya na mfanyabiashara Rest. Of course Rest ni mwanamama mzuri sana, lakini ukiangalia shape za watu hawa wawili ziko very different, eh? Sasa Rest yeye ni maarufu sawa, lakini waga anatumia watu maarufu pia ili kuweza kutangaziwa biashara yake. So this time akaona Queen ni mtu ambaye angemfaa sana kutangaza biashara yake hii hapa ya nguo, nadhani anauza hapa. Ameandika kwamba beauty comes in different size and shapes. Akamtagi Queen na kuandika kwamba hiyo nguo ambayo amevaa Queen inapatikana kwake. So apart from selling vipodozi, lakini pia mwanadada anauza nguo na amekuja na spidi ya ajabu, kwa sababu hata ukiangalia nguo ambazo Rest ameamua kuanza kuziuza ni nguo nzuri sana. Yaani ni nguo kwanza za heshima, pili zinawafaa watu wote, uwe na umbo ambalo halieleweki kama kiazi, uwe na umbo lililonyooka kama nyoka, wewe hizi nguo utavaa na utapendeza. Yes, unaona hii nguo, Rest hana umbo zuri kihivyo, lakini angalia hii nguo aliyoivaa na bado imemtoa vizuri sana. Queen ana umbo fulani hivi ambalo lina hips moja hatari sana na bado amevaa the same dress na bado ameonekana cute. Kwa kifupi ni kwamba ni deal juu ya deal kwa upande wa mwanadada Queen. Sijui mtalaka ana hali gani huko, na sijajua mpaka sasa hivi procedures zinaendeleaje jamani za hiyo talaka, kwa sababu imagine unaona mtalaka wako anapendeza kama hivi. Hakuna silaha mbaya kama kupendeza baada ya kuachwa ama kutaka kuachana, alafu wewe unazidi kupendeza kama hivi upauki, yani inakuwa inamkata sana huyo mwachwaji ama mwachaji. Ehe. Sasa habari ndo hiyo, na niliwaambia kwamba Queen ameamua kuwa modo wa Instagram, na hii ndio maana halisi ya kuwa modo tena ambaye anaingiza hela nzuri tu, kwa sababu huyu mwanadada kwanza aliwahi kumchukua Nifa outfit awe kama modo wake, awe kama balozi wake, lakini Nifa akashikwaga masikio na kina Mange huko na nini, so ubalozi ukaishiaga katikati ya kuposti hata siku moja. Lakini I hope kwa mwanadada Queen mambo yataenda vizuri sana, kwa sababu Queen yuko kwa ajili ya biashara. Queen sio msanii, Queen haimbi, haigizi, lakini Queen ni mtu famous kwenye social media na ana ushawishi mkubwa pia. So pengine hivi hiki anachokifanya kinaweza kikazaa matunda zaidi kwa upande wa balozi wake huyu mpya. Kwa wale msiomfahamu Resti, huyu mwanadada wa kushoto ndio muuzaji wa hivyo vipodozi vya Resti Cosmetics, lakini pia ameanza na biashara ya nguo ambapo ndio amemchukua Queen akiwa kama balozi wa hizi nguo zake. Sasa tukijaribu kucheki price ya hizo nguo alizovaa hapo, hiyo gauni moja hapo inauzwa 200,000 jamani. Yeah, ni nguo za matajiri. Wenye uchumi wa kati bado, hapo ni bado. Hii hapa inauzwa 180,000. Yes, so kwa sababu ya uzuri wa nguo, quality material na nini, ni sawa tu kwa bei hizo hapo ambazo Resti mwenyewe ameamua kuziuza. Inawezekana yeye pia ananunua ghali kweli kweli huko alikotoka. Lakini good thing ni kwamba hizi nguo zinawapendeza sana wao. Sasa I hope hata watakaonunua watapendeza kama ambavyo wamependeza wao hapa. I hope. Ehe, kwa sababu kuna nguo unaweza ukaiona mwenzio amevaa amedamshi, sasa nenda kavae wewe uone. Utajikuta unatokelezea kama kituko hivi. Lakini kwa upande wa hizi nguo I hope kila mtu atapendeza kwa sababu hazichagui maumbo, labda tu ile ya kubana hii hapa ndio ambayo inataka kidogo uwe na kashepu. Tofauti na hapo basi utafute hata kigodoro ili upate kashepu kama ka Queen yako. Ehe, maana hii Rest asingefanyia tangazo mwenyewe. Si mnajua kwa nini, lakini nawaambia hivyo. Queen ndio imemtoa kisawasawa. Lakini pia kuna hii ni nzuri, hii ni 230,000 jamani. Tukishakuwa wanene tujiandae. Tukishakuja kuwa na miili mikubwa tujipange. Yote kwa yote, binafsi mimi napenda sana Queen anavyoonekana. Queen ni ana miaka fulani hivi ambayo ni ya kiutu uzima kidogo, ni mama huyo. Lakini ukimwangalia bwana ni kama kabinti, yani sijui niwaambieje, lakini yote ni kutokana na kupata furaha, amani ya moyo. Kuna watu wakiingia kwenye maisha yako wanakuja kuharibu kila kitu kinachohusiana na furaha, amani, afya yako ya moyo, afya ya akili, afya ya mwili and everything inaenda kuwa destroyed. Lakini watu wakishaondoka tu katika maisha yako, unaanza kushine tena, unang'ara, unapendeza, unakuwa na uso wa tabasamu, unakuwa na uso wenye afya. Jamani, Hebu kidogo muwe makini sana na mahusiano ambayo mnaingia nayo, muwe makini na marafiki ambao mnakuwa nao, kwa sababu kuna marafiki pia ambao wako wana control sana wenzao na kuwakosesha raha. Sasa make sure mtu yeyote ambaye unamuingiza kwenye cycle yako haji kukuletea magonjwa, yani haji kukuletea mtafaruku katika afya yako. Make sure, kwa sababu tofauti na hapo, nafikiri mnakumbuka kipindi Queen anadai talaka yake kwa Dr. Mwaka, ilikuwa ni shughuli kweli kweli, kwa sababu Queen alikuwa anaonekana na muonekano wa simanzi, majonzi every time, hangai, hashine. Lakini hebu angalia sasa hivi hiyo tabasamu yake usoni. Alikuwa anakosa amani, lakini sasa hivi amejipata. Ehe, kwa hiyo inawezekana kuna mmoja ananisikiza sasa hivi na huna amani kwa sababu ya mwanamke, huna amani kwa sababu ya mwanaume. Sasa huyo mwanaume, huyo mwanamke umezaliwa naye, eh? Eti bro, umezaliwa naye? Eti mamangu, umezaliwa naye? Wewe kama vipi, chapa rapa, katafutia amani yako ya moyo, endelea mbele, kwa sababu ukiendelea kukaa hapo utaumwa vidonda vya tumbo, utaumwa pressure na utakatisha uhai wako mapema, na kama una watoto basi ujue utawaacha uwapendao na wanaokupenda watakulilia mno. Sasa yote ya nini hayo jamani? Kwa nini tusiige mfano wa Queen hapa? Eh? Kwa nini tusiuige mfano wa Queen? Tuige tu mfano wa Queen, tuishi maisha yetu vizuri, tucheze, tu play part zetu vizuri, basi maisha mengine yaendelee. Tofauti na hapo tutajikuta uhai wetu unakuwa ni mfupi kutokana na afya zetu kudhoofu. Jamani, mimi sipendi watu wafe wakiwa wadogo wadogo. Me, I don't like it, eh? Okay, baada ya yote mimi binafsi ningependa kumpongeza Queen kwa sababu ya hiki kitu ambacho ameamua kukifanya kwenye mitandao, na pengine uzuri na shape lake ndio vinachangia. Ukiangalia hapa, hizi ni nguo nyingine za Kituruki ambazo anatangaza katika duka lingine ambayo inaitwa jamani, Lukna Turki. Ehe, sijui kama hilo jina limejidisplay, lakini I'm not here to advertise. Kwa hiyo mtaweza kwenda kusearch wenyewe kwa Queen. Kama umezipenda hizo nguo utaenda utaangalia na utaenda kuzinunua. So hii ndio imekuwa business ambayo Queen amekuwa akiifanya na ndo kazi yake sasa hivi kufanya matangazo, na imekuwa ikimuingizia hela, na huenda hii biashara ya kufanya matangazo imekuwa ni kubwa kwake kuliko hata biashara yake ya mwanzo ile ya kupika keki. Kwa sababu ukiachilia mbali ya matangazo na nini, alikuwa ni mpishi wa keki mzuri tu, na mpaka sasa hivi bado anaendelea kupika keki.
Kumbuka, rangi za Billion Paints zipo za ndani na zipo za nje ya nyumba. Yaani ukitaka silk kutoka kwetu utaipata katika shade mbalimbali. Yaani zipo rangi ambazo ni very heavy, lakini pia
Ukiachilia mbali tu matangazo ya nguo na nini, lakini pia anatangaza mpaka marangi ya nyumba, anatangaza magari huyu mama. Kwa kifupi ni kwamba ameomoka bwana.
ويلي ويلي هذه هبلتني يا ماما.
So kwa nini tusimpe hongera yake akiwa kama mwanamke wa nguvu ambaye ameweza kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuchomoka katika mahusiano ambayo ilikuwa ni toxic kwake, ambayo alikuwa anamtafuna taratibu, ambayo alikuwa anamuua taratibu, na hatimaye ameweza kusimama yeye peke yake. Amesimama dede kabisa akiwa kama mwanamke wa shoka, akiwa kama mwanamke ambaye anaweza kupambana mwenyewe kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili yake yeye mwenyewe pia, kwa sababu utakapokatiza uhai wako mapema mapema, basi watoto wako shida watakayoipata, sijui kama kuna mtu ambaye ataweza kuwasaidia jamani, eh? Na hawa ndio watoto wa Queen. Huyo mkubwa amefanana kweli na baba yake, wakati huyo mdogo afu wana asili ya kichotara chotara hawa, eh? Anyway guys,
Your pretty little finger.
mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Make sure unaendelea kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zote mjini, lakini pia habari zote za mastaa wako unaowapenda hapa town, basi utazipata hapa hapa The Third TV. Till next time, bye bye.